Ndugu yangu leo bwana, hapa mada mezani ni kwamba unawazungumziaje au unaonaje swala zima la mwanamke kupenda sana hela?
Mm.
Unajua wanawake wa siku hizi wanapenda sana hela, wao wenyewe wanaita kama matunzo, lakini actually kwangu mimi haijakaa hivyo.
Mm.
Wewe unazungumziaje kwa swala hili zima?
Da, wanaume kweli wanaonewa sana.
Tunaonewa yani such yani.
Wanaume tunaonewa kinoma. Ushaona meme moja hivi imeonyeshwa kigari kimepakia vitu vingi, alafu inasema majukumu ya boyfriend wa Dar es Salaam
Yaani kwamba ni makubwa sana.
ni makubwa, wanawake wanatuonea sana. Sasa hivi kaomba 5,000, baadaye kidogo kaomba 2,000, baadaye kaomba 20,000, baadaye 50,000. Yaani kila mkichati ana express hela.
Ni anaomba hela.
Hela hivi na hivi.
Na hili swala mimi nimeliona kwa sana kwa wanawake wa Dar es Salaam.
Kukutana 70,000. Ah, wanawake wa Dar es Salaam.
Actually wao wanaisort kama ni masuala mazima ya ni kwamba yani kumjali, lakini kama mwanamke ambaye anajielewa, yani mwanamke ambaye ana akili timamu, yani huwezi kuomba hela.
Hawezi kuomba hela ovyo ovyo.
Kwa nini uombe hela?
Haitakiwi.
Yani unajua kabisa mimi boyfriend wangu anajitafuta.
Bado kabisa.
Wote unajua kabisa anakaa geto moja, geto lina joto.
Joto mvuke. Anajua bwana boyfriend wangu hapa kuna kajiko, hapa kuna kakitanda.
Chumba hiko iko store, chumba hii bado unaomba hela. Eti wewe mdada una akili kweli timamu?
Hawezi ukawa na akili.
Wewe unazungumziaje mwanangu Peji hapo nyuma? Kwa wanaomba hela hawa dada wa mjini wanaojiita maslay queen wanashindwa kupambana, wanaombaomba hela.
Kwanza kila mdada anakaaga mbali. Njoo geto. Mimi nakaa mbali, nitumie boda.
Nishaliwaga ya nauli mimi. Siku ile sijaa. Nimeoga, nimepana taulo yangu. Yeah. So unajua sitaki kusumbua, ataona kama unampania. Ikafika fika mida ya saa 10 ndo nikatuma, umefika wapi? Oh, bado foleni sijui nini. Oh, foleni mpaka saa 3.
Usiku.
Nipo na taulo. Ushaoga, nipo na taulo.
Hapo ushajikoki, kichwani mwako ushapiga hadi jinsi unavyokuja inapokuwa.
Yaani
Ila wadada bwana, wadada wa damu naomba sana hela. Yaani hiyo actually hiyo mpunguze.
Oa, salamu ziende kwa yule ambaye nilimtumia hela ya nauli. Alafu mpaka leo ajibu message. Alafu eti 6,000 mwanangu. 6,000 ndo ujibu message 6,000.
Tamaa sana. Na actually inakuwa ni kama sauti ya kwamba mnajiuza.
Ehe.
Yaani ujue mwanamke ambaye kama kweli umeamua udate na mimi twende safari yetu moja.
Kimaisha.
Yaani kuna muda mimi kama mwanaume inabidi mimi ndo nikupe hela. Yaani mimi sasa na sasa sio kwamba eti na kuna wanawake unakutana na mwanamke una date naye anakupa kipengele leo.
Ujiongeze.
Hujakisoma kipengele cha leo.
Anakupa chingine.
Kingine njwani, kingine njwani, kingine. Sasa unajiuliza mimi ATM. Mimi mwenyewe sometimes nauawinga nikiamka najua napiga piga mpaka saa 6.
Mwanamke kaa TRA. Kila masaa makato.
Ni wanawake bwana, mpunguze kuomba hela dada zetu.
Sometimes mtu kweli mtu unaweza kweli mtu sometimes unakuwa kweli una hela. Unaweza ukajibana ukawa hata na 7,000, mtu anakuja na kuomba 5,000. Da, kwa sababu mpenzi wangu, ngoja mimi nimbless nibaki na 2,000.
Acha ni mbless. Mimi
Na kwenye ile ile 2,000 atakuja ataomba buku ya vocha, kwa hiyo utabaki na buku. Probably buku.
hana huruma. Yaani bwana da mamanzi, mpunguze kuomba hela. Hiyo ndo statement ya leo.
Mpunguze.
Page, una chochote cha kumalizia?
Hapo cha kuongeza ni kwamba kama hutaki, bora tu save namba upite kushoto. Sio unanisevia namba unakuja unaniomba hela. Hapana, hapo utakuwa hujanipenda, ila umependa kilichokuwa mfukoni. Statement ni kwamba kama unapenda hela, date na baba kuanzia miaka 40 kwenda juu.
Kama nataka hela si tuacheni. Kwani sasa mnatutaka na sisi?
Vijana, yes. Yaani kama kweli wewe unajiona kwamba huwezi kudate, bora unikatae siku ya kwanza kabisa.
Bwana mimi namba zangu sikupi.
Sikupi bwana, mimi sijakupenda, wewe sura yako mbaya. Sio kwamba unanionyesha kabisa njia, unakuja unaniomba 200,000.
Sasa maswala
Sasa hivi 200,000 sasa hivi. Mimi 200,000 na
Hapo anajibebisha na kupanga na kupanga, unaona penzi moto moto pale tayari ushapiga hata busu. Yaani mwenzako ni wewe acha. Acha nini tena, una haja kukuta unajali.
nashindwa nikwambie vipi?
Kwani nini tatizo nini tena mpenzi wangu, niambie chochote.
Uniambie. Leo unajifahamu mzee wa majukumu.
Bwana mimi nilikuwa na shida ya 200,000 ya mchezo. Kumbe demo anacheza hadi mchezo.
Mbavu mtupu. Kwa hiyo hivyo kama unaona dada yangu huwezi kuomba, yani huwezi kuacha kuomba hela, tafuta mibaba ya miaka 40 mpaka kwenda juu.
Na sisi sasa hivi tumejitambua, tuna date ambao hawajatuzidi shida.
Yeah, yani actually maskini hatupendani. Kwa hiyo
Ehe. Nyie wanawake mnataka matajiri na sisi wanaume tunataka matajiri.
alafu sisi hata sisi asipokuwa tajiri, yani muhimu tu mwanamke asiwe na vipengele vingi.
Ni
Yani wewe mdada, kwa nini unakuwa na vipengele vingi? Sisi yani tunatafuta mwanamke ambaye tunaweza tukaanza naye. Yani wewe vipengele haviishi.
Mtu kama unamiliki benki anaomba kama unamiliki benki.
Yaani mwanamke akupumzishi, yani shida. Unajua sometimes tuna date ili tupunguze sometimes stress zile. Mbona wenzako wanapambana, wapo mawinga Kariakoo wanaposti ma online shopping hapo kibao.
Ehe. Wana nani wanawake?
We are open kila siku, we are open.
We are open. Nani wanawake?
Eti, yaani Shetomu, hebu tupe kidogo, wewe unaonaje Shetomu?
Wafanye kazi. Hata we are open kuja Yaani mwanamke ukimuona, yaani ukimwangalia mara moja tu, njoo kaka njoo.
Bwana wana Kariakoo hiyo.
Kuna dada wale Kariakoo wale wanakaa madukani wale, ukimwangalia tu anafanya.
Inatakiwa kama vile.
Njoo. Wewe unashindwa kufanya hivyo.
Unaomba unakaa unaomba hela tu kazi yako.
Unashindwa kufanya hivyo. Muda wote una hapo ukisikia anaposema mimi napenda mwanaume ambaye anajali, ambaye anakea, ambaye tatizo langu anachukulia kama lake.
Oh, nataka nikaeke kucha za 12,000. Anakea ndio milioni 1.
Lakini ukiangalia wanaume tunakuwa hatufaidiki sana na wanawake zaidi ya kutoa tu haja zetu.
Yes.
Yaani hiyo iko open.
Sure.
Ila wanawake wanafanya kama, yani sasa hivi mapenzi yamekuwa kama biashara.
No. Biashara kwa sababu huko ni kujiuza, kwa sababu unakuta mwanamke hata una date naye hana hata mawazo.
Toa pesa upewe penzi.
Yaani akikashana na kuomba hela.
Ni shauri basi. Baba mimi sasa nikushauri nini?
Basi. Kwani wewe umeonaje? Mimi naona ulivyoona wewe na mimi ndio hivyo hivyo.
Yaani mimi hivyo hivyo. Na hela anaomba. Hela anaomba.
Yeah, that's what
Basi tufanye hivi, mwe mnaomba hela na mwe mnatuombea na hivyo napo wanashindwa.
yeah, atakuomba dua bwana Mungu hebu mjalie huyu.
Wapi? Yaani akikuomba hela huna umbea, hamna cha kuombewa.
Yaani yule mwanaume 5,000 inamshinda. Bwana tafuta wewe 5,000.
Hebu nenda kapambane wewe fulani.
Kapambane upate apate buku tu. Pata buku.
Tena atamuomba mtu mwingine.
Hela stamu.
Yeah, that was our time. Kama una comment yoyote kwa wanawake ambao wanaombaomba hela maombaomba, drop comment hapo chini.
Wanawake siku hizi wamekuwa omba omba.
Omba omba. Ai, nyuma kulikuwa na page Miraji.
Anyone to call video call WhatsApp. Wale wanawake.
Oh, niko bored, nani anitoe out? Wewe malaya, wewe unajiuza bwana. Acha ujinga. Wewe ni malaya. Okay, nyuma tulikuwa na page Miraji pamoja na Thomas GFX. Yeah, this is your boy Aspi pamoja na
Kashe.
Hala.